Haya, kila laheri kwa watahiniwa wote. Rais William Ruto ametoa wito kwa viongozi walioko madarakani kuwahudumia Wakenya, kusaidia kuunganisha taifa hili na kujiepusha na siasa za migawanyiko. Rais ambaye alijiunga na waumini kwa ibada ya kanisa katika eneo la Moiben, kaunti ya Uasin Gishu, amesema bila umoja taifa hili lingesambaratika na kushuhudia ghasia. Wakati huo huo, Ruto aliwakashifu wale wanaowashutumu wanasiasa kwa kwenda tu kanisani kuendeleza ajenda zao za kisiasa na kuomba kura. Na jinsi anavyotuarifu mwanahabari wetu Abdi Aziz Hashim, viongozi walioandamana na rais walimsifia kwa kuliendesha taifa hili huku kukiwa na msukosuko wa kisiasa uliosababisha kubanduliwa mamlakani kwa naibu rais.
Ibada ya siku ya Jumapili katika kanisa Katoliki la Our Lady of Fatima eneo la Moiben katika kaunti ya Uasin Gishu. Ni hapa kwenye madhabahu ambapo rais aliwakashifu wale wanaohoji imani ya wanasiasa na kukashifu madai kwamba wanahudhuria tu kanisa kwa manufaa ya kisiasa.
We don't come to church to do or to look for politics. Sisi tunaelewa mahali ya kutafutana na masiasa na makura. Tunajua mahali ya kwenda kutafuta hiyo maneno. Tukikuja kanisani, tunakuja kwa sababu tuko na mpango ya kwenda mbinguni. Yes.
Ruto alisema hana deni la kuomba radhi kwa mtu yeyote kwa kukiri imani na kuhudhuria ibada kanisani, akisema uhuru wa kuabudu umetolewa katika katiba.
We are very unapologetic about our faith in God. And we are not in charge to look for fame.
Haya yanajiri kufuatia baadhi ya makasisi na Wakenya wanaowataka wanasiasa kutoruhusiwa kuzungumzia siasa kwenye madhabahu wakati wa ibada.
Sisi sio viongozi ndio tunufaike ama ndio tupate umaarufu. Sisi ni viongozi ndio tuwatumikie wananchi hawa.
Viongozi walioandamana naye walitoa wito kwa serikali kuangazia kutekeleza ajenda ya kuleta mabadiliko ya kiuchumi kuanzia mashinani almaarufu bottom up.
I can assure you that even if you don't build roads for our country, even if you don't build this economy, but you leave us with a country that is united of one people, this country will stand stronger than any economy in the world.
Naona hata nikiongea, Your Excellency, bado wanauliza hii watu wamekuja kweli? Hatutoki.
Tumeona shoka ikiangukia mtu mkubwa, sio waziri na hao wengine ambao wanaweza fanya serikali isiweke maneno sawa sawa. So I'm talking to those who are in executive, please, we have an opportunity to do what is right for the people of the Republic of Kenya.
Hatukusurutishwa na mtu kukupigia kura na kukusupport. Na kama vile Duncan amesema, Your Excellency, kama Karuma ako kwa serikali, tunaweza kuwa watu wa aina gani sisi tutoke kwa serikali turudi kwa msitu?
Wakati huo huo, Ruto aliwataka Wakenya kuwa na subira huku serikali ikikabiliana na matatizo katika utekelezwaji wa hazina ya bima ya afya ya kijamii.
Na vile mmesikia governors wakisema hapa, wanamalizia mkutano nafikiri kesho na officers wangu wa Wizara ya Afya ili tukubaliane vile vile tutahakikisha ya kwamba kuna equipment katika kila hospitali katika taifa letu la Kenya.
Kwa hivyo yale matatizo kidogo ambayo tunapata kwa kubadilisha system, na waomba mvumilie, kwa sababu tumeweka macho yetu hapo ili kila Mkenya katika taifa la Kenya aweze kupata afya kwa karibu na kwa bei ama kwa pesa kwa kiwango ya chini.
Kuhusu elimu, Ruto alisema serikali itakamilisha ujenzi wa madarasa 11,000 kwa wanafunzi wa gredi ya 9 kabla ya shule kufunguliwa kwa kalenda ya masomo ya mwaka 2025. Abdiaziz Hashim, Darubini Wikendi.